Karibu msikilizaji kusikiliza historia za watakatifu. Ni fursa kwako kusikiliza makala hii ya Mtakatifu Josephat, askofu na shahidi, inayoletwa kwenu na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Karibu. Mtakatifu Josephat, askofu na shahidi, alizaliwa huko Volodymyr Volynski, Ukraine mwaka 1580. Akaitwa Ioann Kuntsevich. Baba yake alikuwa mfanyabiashara. Mwaka 1604 Mtakatifu Josephat alijiunga na monasteri ya Vilnius ambako alipewa jina la Josephat. Akiwa katika monasteri hiyo, Mtakatifu Josephat alionyesha bidii katika sala na unyenyekevu, akawa mfano kwa vijana wote. Mwaka 1609 alipata daraja la upadri. Baada ya kufanya kazi katika parokia mbalimbali, mwaka 1612 Novemba 12 alipata daraja la uaskofu na kuwa askofu wa Vitebsk. Aliweza kufanikisha kujengwa kwa kathedra ya Mtakatifu Sofia huko Polotsk, akaweza kufikisha Injili ndani na nje ya jimbo. Nyakati hizo kulitokea utengano kati ya Wakatoliki waliomtii Papa na wengine wa Orthodox wa Mashariki. Aliweza kufanya Wakristo wengi kubaki na kulifuata kanisa Katoliki. Mwaka 1623 Mtakatifu Josephat aliuawa na wa Orthodox na kutupa mwili wake mtoni. Wakristo waliutoa mwili huo mtoni na kuupeleka katika kathedra ya Polotsk kwa mazishi. Mtakatifu Josephat alitangazwa mwenye heri mwaka 1643 na akatangazwa mtakatifu mwaka 1867. Mpendwa msikilizaji, mwisho wa makala hii ni mwanzo mzuri wa historia za watakatifu wengine. Usikose kufuatilia na kujifunza mambo mengi mazuri na ya kufurahisha na mengine ya kusikitisha waliopitia watakatifu hawa. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami msimulizi wako Eric Mlindima. Kwa heri ya kuonana.